Hili ni fumbo, amefasiri shekhe hapa kwenye kitabu. Almuradu bil khayt al abyad wal khayt al aswad.
المراد بالخيط الأبيض والخيط الأسود بياض النهار وسواد
Akasema nini? Naam, akasema uzi mweusi makusudio, uzi mweupe makusudio yake
بياض النهار.
ni mchana, yani mpaka pale patachomoza alfajiri, mnaona panaanza kukucha, ndio muache. Zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad alikuwa ameweka waadhini hao wawili, na hii sunna mjitahidi kwenye misikiti iwepo. Sala alfajiri iwe na adhana mbili. Kuna misikiti ambayo ni wavivu, iko misikiti wanatoa adhana moja. Hii sunna watu wasikubali ikapotea. Zama za mtume alikuwa na waadhini wawili. Muadhini wa kwanza alikuwa ni Bilali ibn Rabah radhiyallahu anhu, mtu mweusi kama mimi na wewe, asili yake mtu wa Ethiopia pale. Wa pili alikuwa anaitwa ni Abdullah ibn Ummi al-Maktum, wa kana rajulan a'ma. Huyu wa pili alikuwa anaitwa Abdullah ibn Ummi al-Maktum na alikuwa ni kipofu. Umar, hebu fikiria kipofu anatoa azana alfajiri, anaiona aje kama imechomoza? Kipofu. Lakini alikuwa aadhini mpaka maswahaba ndio wanamzindua. Sasa haoni. Wanaambia kum faadhin fakad asbah, simama utoe adhana, kunaanza kukucha. Ndio anasimama anatoa adhana. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba wake, akamwambia Bilal yuadhinu bil-layl. Bilali anapotoa adhana, ile adhana ya Bilali mnasikiaga bado ni usiku. Yaani kwa lugha nyingine ni alfajiri ya kwanza, kuleni na mnywe na wake zenu halali mpaka pale mtasikia adhana ya Ibn Umm al-Maktum, ambayo kwa lugha nyingine ndio ilikuwa inatoka wakati alfajiri imeingia. Anaambia hapo ndo mjizuie. Kwa hiyo makusudio ya hili neno almurad bil khayt al-abyad wal khayt al-aswad, huyu uzi mweupe makusudio yake ni kwamba ni mchana kupambazuka, na uzi mweusi maana yake ni giza la usiku. Kwa lugha nyingine Mungu anasema usiku huyo kuleni na mnywe na mtumie wake zenu mpaka pale mtakapoona giza linaanza kuondoka na alfajiri inaingia, ni kwa lugha nyingine panaanza kukucha. Naam. Ama nguzo ya pili tumesema ni nia.
الثاني النية.
Ndugu zangu Waislamu, nia iko na sehemu kubwa sana katika dini yetu. Nia iko na sehemu kubwa sana katika dini yetu. Anaweza akasimama kijana pale akasali rakaa mbili, na akasimama mwingine hapa akasali rakaa mbili, na akasimama mwingine pale akasali rakaa mbili, na wote wakasali rakaa mbili mbili kimya, hakuna mwenye anasoma kwa sauti. Lakini kitakachokuja kutofautisha hizi rakaa mbili za huyu kwamba sio hizi anazosali huyu, hata kama ni mfumo mmoja, ni nia. Kitakachotofautisha kwamba hizi za huyu sio hizi anazosali huyu ni nia. Huyu anaweza kusali rakaa mbili, kumbe anasali tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti, ni rakaa mbili. Huyu naye anaweza kusali rakaa mbili, kumbe anasali kablia. Amekuja amechelewa magharibi, anataka kulipa magharibi, akaona acha aanze kusali kablia rakaa mbili. Huyu naye anaweza kusali rakaa mbili, kumbe anasali rakaa mbili za kumshukuru Mungu. Ametoka huko barabarani kaunyaka, pengine akakutana na kabushutu, kaogota dola zake 5,000, akaona acha nikamshukuru Mungu, anapiga rakaa mbili. Lakini wao wanawatazama wote, unaona wasali rakaa ngapi? Mbili. Kinachotofautisha ni nia. Huyu anaweza kwenda hospitalini kutembelea wagonjwa, na huyu anaweza kwenda hospitalini kutembelea wagonjwa, lakini huyu ikawa kwake ni ibada na akapata thawabu, na huyu ameenda kwake ikawa sio ibada, ikawa ni ada. Ni katika tabia zao kutembelea wagonjwa Waswahili, kukataa lawama, acha nikamwone mgonjwa huyu, ameenda jua silaumiki, hapati thawabu. Lakini huyu ameenda kwa sababu kapokea kwamba katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kumtembelea pindi anaumwa. Kipi kinakuja kutofautisha? Nia. Kuna mtu anakuja kusikia darsa, nia yake apate thawabu, nia yake astafidi, apate faida. Na kuna mwingine anakuja kusikia darsa kwa sababu ana programu na haji fulani, na kaambiwa kwamba kama unamhitaji haji muda huyo yuko msikitini kwenye darsa, Naye anaona acha niende pale ndo nitampatia. Ule wa kwanza anapata thawabu, huyu wa pili hapati thawabu. Na ndio maana kila mtu aitazame nia yake. Na inatosha tu maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu aliposema innamal a'malu binniyat, matendo yanahesabiwa kutokana na nia. Kwa hiyo hata Ramadhani tunafunga, tunaachana nia. Kuna watoto wanafunga nia yao wajizoeze, na kuna wengine wanafunga kwa sababu mzee amemwambia kama ukufunga utapata nguo ya laidi, anaona acha afunge. Na kuna mwingine anafunga kwa sababu bosi amemwambia kazini kama ufungi kazi inaisha, anaona afunge. Na kuna mwingine anafunga kwa sababu anajua ni amru min Allah, na kufunga ni ruknu min arkani lislam, na kufunga Ramadhani ni nguzo katika nguzo tano za dini. Huyu anapata thawabu, hao wengine hawapati thawabu. Kwa hiyo nia ina sehemu iliyokuwa kubwa sana. Naam. Na nia inayokusudiwa ni nia gani? Naam.
بأن يقصد الصائم بهذا الإمساك عن المفطرات عبادة الله عز وجل.
Hilo ni pale unatia nia ya kwamba kutokula na kunywa na kutumia yote yanayoharibu saum kwa malengo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza ibada. Hapo ndio unaipatia thawabu. Na nia, ndugu zangu Waislamu, kwenye swala ya faradh, kwenye saumu ya faradh na kwenye saumu ya sunna, ametufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saumu ya faradhi yoyote nia ni lazima uitie usiku usiku, na inatosha kutia nia moja Ramadhani yote. Yaani mwanzo tu wa Ramadhani kwa sababu Mungu akinifikisha nitafunga, inatosha. Sio lazima kila usiku utie nia. Ama saumu ya sunna inajuzu kutia nia hata mchana, lakini kwa sharti kabla zawali shams, ni kutia nia kabla dhuhuri haijaingia, yaani kwa lugha nyingine kabla jua halijamili. Sio umeshinda na makrize yako umepigika mpaka saa 9 saa 10 unasema tena sijanywa maji eh? Basi inni swaim, haupati sawabu. La yajuz. Sheria inakuruhusu ni kuanzia asubuhi mpaka kabla zawali, kabla dhuhuri haijaingia, kabla adhana haijatoka. Hapo ndio unaruhusiwa kutia nia. Ndio maana watu wajichunge sana. Naam.
فالنية تتميز الأعمال المقصودة للعبادة من غيرها من الأعمال،
Ndio hayo tumeyasema, nia inakuja kutofautisha kati ya ada na ibada. Naam.
وبالنية تتميز العبادات بعضها عن بعض.
Bila shaka, na nia ndio inakuja kutofautisha ibada na nyingine, kama tulivyosema kati ya rakaa mbili za kumshukuru Mungu na rakaa mbili za tahiyatul masjid. Naam.
فيقصد الصائم بهذا الصيام إما صيام رمضان أو غيرها من أنواع الصيام.
Naam. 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 Kwa hiyo anakuwa ametia nia ya kufunga, sawa iwe ni Ramadhani au iwe ni ibada yoyote ile ya kufunga, kwa sababu saumu ambazo ni wajibu kufunga, ambazo ni obligatoire, tulishasema hapa kwamba ziko ni saumu tatu peke yake ndiyo wajibu. Tulisema ni saumu ya Ramadhani na saumu ya kafara na saumu ya nadhiri. Hizi zote ziko kwenye nini moja, ni obligatoire, ni wajibu. Zilizobaki ni sunna, na kwenye sunna zinaachana. Kuna zile ambazo kufunga ni sunnatul muakkad, ni sunna ya nguvu, na kuna zingine ni sunna ya kawaida. Naam.
ودليل هذا الركن قوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Dalili ya nia ni hiyo, innamal a'malu wa innama likulli mri'in, alisema hivyo Mtume, hakika matendo yanahesabiwa kutokana na nia, na kawaida kila binadamu yoyote anacho kile ambacho alicho kusudia na alichonuia kila mtu.